Utalikuta jitu atila mbeza nyama Simba Sports Club kwa siku ya jana. Nyama Simba Sports Club kwa siku ya jana hafai kubezwa wala hafai kuzungumzwa kwa ubaya. Wachezaji wetu tuliwaona walijituma kwa moyo mkunjufu, kwa nguvu zote na kwa kupambana kwa nguvu zote na kuipambania logo ya Simba Sports Club, ila kadari haikuwa upande wetu, riziki haikuwa upande wetu, na wale watoto walitutokea na walitutokea kabisa, walikuja na mfumo wao wa kudefend, wamefanikiwa. Sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club tunasema kwamba linalopita tumeachana nalo, tunasubiri iliyo mbele yetu tarehe 1 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii mechi tunaiangalia kwa sababu ni mechi ya kulipa kisasi. Kisasi ni haku, na tunakwenda kuondosha unyonge wa kutambiwa mara kwa mara. Tumefunga mara nyingi mara nyingi, tunakwenda kuiondosha tarehe 1, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda hii vita. Mwana Simba, popote pale ulipo, akili yako ifocus, iwaze siku ya tarehe 1 panapo uhai wa kwake Allah. Tuachane na siku ya jana. Siku ya jana haikuwa mzuri kwa upande wetu kupata matokeo, lakini wachezaji wetu wamejituma. Mungu bariki, inshallah tuwape nguvu, tuwaombee dua, wawe na afya njema. Mimi kama mashine naitakia kila laheri Simba Sports Club, naibariki, naitakia wawe na afya njema wachezaji, benchi la ufundi. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika siku ya tarehe 1, tuende tukapambanie klabu yetu pendwa Simba Sports Club na tutapata matokeo mazuri. Kila laheri mnyama.